Habari, na hivi sasa tupo kwa Mtogole. Tumefika hapa ili kujua nini hasa kinaendelea. Unaweza ukawa unahisi wewe unapitia kwenye mambo magumu zaidi, lakini yupo mtoto ana miaka 4 anapitia mengi magumu zaidi. Tupo na mama yake na atatujuza zaidi na tutamuuliza mambo mengi zaidi kuhusiana na mtoto huyu. Ongozana nami ili kujua stori nzima na kisa kizima cha mtoto huyu. Mama, habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Salma, tatizo la mtoto ni nini hasa?
Tatizo la mtoto, baada ya kujifungua mtoto nilikaa naye ndani ya siku 5, akaja kupata ugonjwa wa manjano.
Manjano.
Alipopata ugonjwa wa manjano tulilazwa hospitali Mwananyamala, aliandikiwa sindano 24, alichomwa. Alipomaliza hapo tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, ule ukuaji wa mtoto tukawa hatuuelewi. Tukaelekea hospitali Msasani. Kule Msasani tukaenda, wakamcheki, wakamwangalia tu sehemu hizi za mgongo, wakatuambia mtoto wenu bado mzima, lakini mnabidi mfuatilie mazoezi.
Vipi kuhusu hiyo homa ya manjano katika kipindi hicho ambacho mlikuwa mmepata matibabu, ilikuwa imepona ama hali ilikuwaje
Alikuwa amepona manjano.
kabisa? Na ukuaji wake katika kutembea, zile hatua anazopitia mtoto kutambaa, kutembea, kukaa,
Hajawahi kupitia kukaa wala kutembea wala kukwaa.
na wewe katika kipindi chote hicho ambacho mtoto alikuwa anapitia hivyo, yani unaona kwamba ukuaji wa mtoto kama huuelewi, hatua gani kama mzazi ulikuwa unazichukua?
Hatua tuliochukua ndo tulienda CCBRT. Tulivyoenda pale CCBRT wakamwangalia, walivyomwangalia akasema huyu mtoto wako hana shida, sema tu fuatilia mazoezi,
Mazoezi ya nini sasa?
mazoezi ya viungo.
Na umeshajaribu kumpeleka katika hospitali nyingine kutoa CCBRT?
Hapana,
Yani mpaka hivi sasa huduma gani ambayo unahisi mtoto anahitaji sana?
ni mazoezi.
Mazoezi kwa upande upi?
Kwa upande upi? Kwa mtoto.
Yani umesema mtoto ana matatizo ya mgongo, right? Lakini tunahitaji kujua kwamba tatizo hasa ni nini, kwa sababu hospitali wanasema hamna tatizo. Vipimo vya CCBRT vinasema hamna tatizo. Kwa hiyo yeye kama mtoto huduma ipi anahitaji zaidi? Mtanzania unahitaji akusaidie katika upande upi?
Yaani nilichokuwa nakiomba mwanangu tu apelekwe mazoezi.
Umeshajaribu kupita katika labda sehemu mbalimbali kama serikali za mitaa na sehemu yote ile?
Sijawahi.
Yaani hujawahi kupita sehemu yote ile? Vipi kuhusu baba yake?
Kuhusu babake? Kuhusu babake kama vipi yani?
Yaani huduma, jinsi ya kusaidia na nini na nini na nini.
Babake tuko pamoja, ananisaidia, ananipa ushauri.
Tuungane na baba kujua baba anazungumziaje, kwa sababu kama ambavyo tumeona mtoto huyu mama anatuambia hana tatizo lolote.
Kwanza niseme kwamba msaada nahitaji design nyingi, au unaweza kusema kwamba msaada ambao wa kuweza kunisaidia mtoto wangu sehemu ya kumpeleka ili akaa salama, kwa sababu matatizo ambayo yalimwanza mtoto angalau mamake hapo alielezea, lakini kuna mengine kidogo ameyapita pita. Tulikwenda huko hospitali kwanza, ambaye kliniki yake ambayo anaitumia, kwenda katuga karatasi kwenda kwa Msasani. Msasani walipoenda kumwangalia yaani hakumweka kwenye vipimo, yani vipimo vya kunaniu tu vya kukisia, kama alivyosema alimchezesha huko mgongoni, akasema kwamba huyu mtoto ufahamu wake wa akili uko vizuri, na hapo nyinyi rudi nyumbani mtakaa, atakaa vizuri. Maana tulikwenda kama mtoto ana umri wa miezi 6. Baada ya kuona ile hatua za ukuaji wa mtoto hazieleweki, tukaenda pale. Yule dokta akasema, bwana, huyu ni mtoto wenu wangapi? Akamwambia ni mtoto wetu wa kwanza. Akasema basi rudini, akishafika ndani ya miezi 10 kama atakuwa bado hajafanya lolote, rudini tena. Sisi tumerudi, tumeona mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, Hamna mabadiliko, ndo tukarudi tena kule Msasani. Baada ya kufika kule tukamuelezea, akatuandikia nini na niwe ni huduma ya mazoezi. Tukafanya mazoezi kule ndani kama sikosei kama mwaka mmoja hivi. Lakini kwa mabadiliko hakuna. Wakasema huku Msasani waga tunafanya miezi 3 hadi miezi 5. Yaani ilikuwa tunaenda kila baada ya wiki. Tunakupa kituo kingine ambacho upo karibu nacho, yani matawi yetu. Aende kila baada ya wiki huku, kila baada ya mwezi mrudi huku Msasani. Tukatoka huko Msasani tukaenda Ukombozi ambayo ni tawi lao lipo karibu hapa na sisi hapa. Tulivyoenda kule siku ya kwanza yule dokta pale alipomwangalia akasema huyu mtoto ana umri gani? Tukamtajia umri wake. Kipindi hiko ana umri wa miaka 3 kasoro. Akasema kutokana na mtoto haya mazoezi tunayempa ni magumu sana. Alafu kwamba tukiangalia hata uzito wake bado haujapanda, kwa sababu kila akienda kliniki kilo 6 inakuja na gramu 500 na gramu 800, yani anakuwa azidi hapo. Akasema bwana uzito ni mdogo sana, inabidi mumpe lishe ili mradi aweze kuongezeka uzito ndio tuanze na mazoezi. Wakaniandikia programu zao za mazoezi. Kweli nikawa nazifuatilia, lakini nimejitahidi kwa kujitahidi ikawa hakuna. Nikatoka hapo nikaenda hadi Muhimbili, kwa sababu unapokaa na watu kila mtu anakupa ushauri na msaada mwingine. Nikatoka mpaka Muhimbili kwenda kule kukutana na dokta. Dokta naye akamwangalia ni kama alivyomwangalia Msasani. Sasa bwana huyu dawa yake ni mazoezi tu, wala msichoke wala nini. Unaona? Sasa nikaona tushafanya mazoezi muda mwingi, alafu kwamba mabadiliko yanakuwa hakuna.
Hakuna. Na labda ulishajaribu kumcheki kwenye swala zima la pingili labda za mgongo,
Sasa hiyo ndo ilikuwa hiyo, sijawahi kumcheki kwa sababu na imani kama ingekuwa wamepata vipimo vile sahihi tungejua kwamba mtoto tatizo lake nini, lakini
hujawahi kuangalia? Kwa mpaka hivi sasa mtoto bado hajapata vipimo sahihi vya kujua tatizo ni nini.
hajapata vipimo sahihi, yani kwamba kama kipimo kujua mtoto ana tatizo 1 2 3, yani swala hilo hakuna. Zaidi vipimo vyao vilikuwa vya makadirio kumwangalia tu bwana huyu mtoto atakuwa yuko hivi na hivi, lakini sija
Labda ukiachana na swala la ukuaji kuwa una tatizo, labda kuna tatizo lolote kwenye masuala labda ya kula, kuzungumza, kufahamu vitu mbalimbali, hilo tatizo lipo?
na yani kuzungumza kama yeye mwenye kuzungumza, mtoto mwenye kuzungumza hazungumzi.
Yes.
Unaona bwana, kama swala kula anakula vizuri tu,
Vyakula aina zote au kuna baadhi ya vyakula haviendi?
aina zote anakula yani. Yani hapa yani kuzungumza hazungumzi, hawezi kukaa, hawezi kufanya nini.
Kwa hakuna vipimo vya zaidi ya kumtizama na kumgusa mgongo na kusema ni mazoezi yanayohitajika.
Basi yani iko ndo
Hajawahi kufanyiwa vitu kama CT scan, MRI na vingine vyote, hajawahi.
hajawahi hata mara moja mpaka dakika hii.
Na wewe mwenyewe kama baba, labda kuna msaada wote unaopata kutoka kwa watu mbalimbali?
Yani kwa msaada mpaka sasa hivi sijaupata dada yangu, maana nilipambana, lakini kutokana na mazingira yangu mwenyewe yamekuwa duni sana, sijapata msaada aina yoyote. Kwa hiyo napambana, najitahidi, lakini ile uwezo wa kwenda hospitali kwenda kupata vipimo kama vyote sijawahi kufanya.
Kwa hiyo unapambana wewe mwenyewe.
Kutokana
Na hapo unapoishi ni kwako ama umepanga?
hapa ni nyumbani kwetu.
Kwa hiyo unahisi mtoto huyu huduma kubwa zaidi unayoitaka kwa Watanzania kwa ajili ya mtoto na kwa ajili ya familia?
Kwanza yani huduma ninayotaka kwamba mtoto kwanza apatiwe kwanza vipimo, alafu ikishajulikana tatizo gani ndio tuendelee na vitu vingine, kwa sababu mpaka sasa hivi siwezi kusema lolote kwamba mpaka mtoto apatiwe vipimo, sababu sijajua na tatizo gani mpaka dakika hii.
Labda na gharama za mazoezi kila unapokwenda ni shilingi ngapi?
Kule Msasani ilikuwa kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 5 ilikuwa ni bure, sijalipa senti 5. Ilikuwa tu gharama tu ya usafiri basi, lakini kwamba sijatoa chochote kule.
Sasa kama mzazi wa mtoto kwa sasa hivi, yani unahitaji Watanzania wakusaidie kitu gani hasa ambacho unahisi kwamba kikipatikana hicho mwanao ana uwezo wa kurudi salama na kuendelea na
Ukuaji wake.
zile hatua za ukuaji kama mtoto.
Mimi msaada wangu kwanza, yani msaada wangu kwamba kwa Tanzania wanisaidie kwanza kumpeleka hospitali kupata vipimo vyote ambavyo vinastahili apate. Baada ya hapo waanze kumtibia ili mradi aweze kurudi katika hali yake kama watoto wengine wanavyokuwa yani.
Okay, labda Hali ya maisha ikoje? Kwa sababu tunajua kuuguza na mara nyingi hata Nyerere shazungumza issue za maradhi ni vitu ambavyo vinachangia sana umaskini. Sasa nyie kwa upande wa baba, kwa hili swala limekuathiri kiasi gani? Maisha yako yamekuwa duni kiasi gani? Lakini pia upande wa mama, na mnaishije kwa sasa kutokana na hiyo hali?
Kutokana na hii hali, kutokana jinsi nilivyokuwa nimepambana naye kutoka hapo nyuma, nilikuwa kidogo na kazi zangu ambazo nazifanya, lakini kutokana yani mpaka dakika hii kwamba nipo chini, siwezi kufanya lolote kutokana na sina kazi ya kuweza kuingiza kipato ili kumsaidia mtoto mpaka akawa katika hali nzuri yani.
Ni mtoto wako wangapi?
Kwa kwanza.
Majina yake na umri wake kwa sasa?
Mtoto huyo ana umri wa miaka 4 na miezi 7.
Anaitwa?
Khairati Selemani.
Labda ama kwa upande wako hiyo hali imekuathiri vipi kiuchumi yani?
Hali ya kiuchumi imetuathiri kwa sababu dokta alituambia mtoto wetu tumpatie maziwa.
Ongea ongea mama.
Labda kwa Mtanzania ambaye anatamani kukusaidia, anakupata vipi na namba za simu?
Pole sana mama.
Namba za simu nazotumika ni za kwangu 0716 00 76 40. 0716 00 76 40.
Okay. Labda mama tu cha mwisho unawaambia nini Watanzania sasa kwa hali unayopitia, kwa sababu sio rahisi sana. Unawaambia nini Watanzania sasa? Jitahidi kazi tu, kuna namna, na wao wanajua wanalopitia, wataungana na wewe inshallah. Unawaambia nini sasa kutokana na hiyo hali imekuathiri kiasi gani, ukiangalia maisha ya yeye na nini?
Tulikuwa tunaomba watusaidie ndugu wa Tanzania kutokana na maisha haya, kwa sababu tuliambiwa baadhi ya lishe tumpatie mtoto wetu, lakini kutokana na babake hana kazi inashindikana.
Pole sana. Na hiyo ndio hali halisi ambayo tulikwambia tutakufahamisha kuhusiana na hali ya mtoto huyu ambaye ana takriban miaka 4 na miezi 6 na hawezi kukaa, hawezi kutembea na hawezi kuongea. Kama mzazi unaweza ukawa una hali ambayo unaiona ama unaisikia, lakini pia baba wa taifa hili Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere alitufundisha kuishi kwa upendo, amani na mshikamano. Ni matumaini yangu kuwa utasimama na familia hii ili kuhakikisha basi mtoto huyu anarudi tena katika hali yake ya kawaida. Lakini si hivyo tu, mtoto huyu atarejesha furaha katika familia hii ambayo hivi sasa mama analia kwa uchungu, kwa sababu najua mama ndiye ana uchungu wa mtoto zaidi. Kwa hiyo baba anahangaika, lakini mama unajua maumivu anayopitia kwa sababu muda mwingi yuko na mtoto. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia Mtanzania utashiriki na utasimama vizuri ili kuweza kuisaidia familia hii. Kama una chochote kile ambacho unahisi kinaweza kusaidia familia hii, basi namba ya simu hiyo ambayo imetajwa na baba unaweza kuwasiliana nayo, lakini unaweza kuwasiliana na media ili iweze kufikisha eneo hili. Hapa ni Tandale kwa Mtogole, Kijitonyama, Kijitonyama Alimaua.
Maua.
Kwa hiyo ukifika hapa utaweza kuisaidia hii familia moja kwa moja. Endelea kubaki na sisi kwa sababu tutaendelea kukujulisha kila tukio linalohusiana na familia hii. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.